Mapema sana.
So mapema, ukiangalia kikosi cha Taifa Stars kilichocheza leo, na imani wamecheza robo ya mafunzo walofundishwa.
Robo?
Wamecheza, yani kiwango wametumia robo, bado hawajafika hata nusu. Wakifika nusu wanaua watu.
Wewe mzee wa shuka.
Haki ya mamangu mwanamke.
Kwamba leo hii
yani Taifa Stars leo hii kitu ambacho kwa tunakitafuta tumekipata. Tuliwaambia kwamba mashabiki tuko nyuma yenu. Kwa tunataka furaha na furaha wametupa. Lakini tunasema kwamba kitu kimoja, benchi la ufundi kazi walioifanya na kwenda kwa Mama Samia, yani wamefanya kazi kubwa sana. Na tunasema kwamba hii bado hii ni robo ya kiwango walichofundishwa. Wakifika hata nusu, na kuambia kombe tunalibakiza hapo.
Kombe linabaki Tanzania.
Haiwezekani wewe kombe ulitambulishe wewe, yani ulitambulishe wewe alafu dakika ya mwisho, alafu dakika ya mwisho kombe liondoke. Hicho hatukitaki. Kombe limezinduliwa Tanzania, inatakiwa libaki Tanzania.
Kwa mara ya kwanza leo Tanzania wengi mnaisifia timu yenu ya Taifa Stars.
So kwamba leo ujue ukiona mtu anaisema vibaya timu ya taifa, huyo sio Mtanzania. Mtanzania halisi hawezi kuisema vibaya timu ya taifa hata ikifanya vibaya. Hivi wewe yaani tufanye kitu kimoja kwamba yani wewe labda tuseme baba yako unaweza kumsema vibaya, hata kama amekukosea huwezi kumsema vibaya baba yako. Taifa Stars ni kama baba. Kwa lazima hata kifanya vibaya inabidi tuisifie, tuipe maneno ya faraja ili mradi kwamba haya sasa, kwa mfano kwamba ingefanya vibaya alafu wewe ungesemaje?
Kwamba imefungwa.
Hapana, yani kwamba Taifa Stars tunatakiwa tuipe moyo ili mradi iende kuimprove kila siku. Tunasema kwamba kitu kimoja kwamba maneno ya Mtanzania anayesema vibaya huyo sio Mtanzania, atakuwa mkimbizi.
Ndio.
Ila Mtanzania halisi hawezi kuisema Tanzania vibaya.
Sawa. Leo Watanzania
Sasa wewe unaisema Tanzania vibaya, unataka tuingie kwenye vita kama Somalia?
Leo Watanzania mmeunganika kupitia timu ya taifa ya Tanzania, lakini wakuu wa mikoa mbalimbali, wengine kutoka Mwanza na mikoa mingine tofauti walitoa magari kuleta mashabiki. Hili unalizungumziaje?
Sasa kwamba shida kitu kimoja kwamba nimeona sawa wamesema kwamba ujue niliambiwa Temeke anatoka mabasi 100. Sasa nikiangalia mabasi 100 hayo hata sijaona hata moja hapa Taifa. Ujue unapozungumzia mabasi, unapozungumzia una nini, natakiwa ufanye vitendo. Mabasi inabidi yapange hapa 100, singe huu uwanja ungekuwa mdogo. Yaani Temeke tu mabasi 100, huu uwanja ungekuwa mdogo. Lakini na mengine sijui 40 sijui mangapi. Sijajua kama ilikuwa kama wamekuja au hawajaja, lakini wanajua wao. Lakini mimi na imani kwamba kama wamekuja basi tumshukuru Mwenyezi Mungu, wamekuja kuisupport timu ya taifa. Ila kama hawajaja, lakini basi ndio hivyo, na wenyewe wameangalia huko kwenye TV wanaisupport timu ya taifa.
Lakini nyinyi kama mashabiki mmefurahi kiasi gani?
Tumefurahi sana hivi sasa wewe, yani sasa ndio maana hivi wewe kitu kimezinduliwa Tanzania unashindaje kufurahi?
Michuano hii
Hata kama tungefungwa mimi ningefurahi, kwa sababu tayari kuna kitu tumekionyesha, tumeonyesha kuna vilabu, kuna nchi ngapi hapa Afrika, lakini imepewa Tanzania. Ina maana kwamba wameona sisi tuna heshima na tuna ukarimu na watu wengine. Kwa hiyo nasema kwamba yote kwa yote Tanzania kombe inatakiwa libaki.